Nesia Rukia.
Best referee, yani refa bora ni Eli Sasi.
Eli Sasi ndio mwamuzi bora msimu wa 2017 2018, na Msanifu Kondo, katibu mkuu wa DRFA, ndio ambaye atamkabidhi zawadi hiyo kwa usiku wa leo. Nasisitiza tu kwamba zawadi hizi ama tuzo hizi zinatoka sambamba na mshiko ama kishika mfuko. Baadaye nitakwambia ni kiasi gani pia kinatoka katika kila kipengele.
The best assistant referee is Helen Mduma.
Haya.
Congratulations, Helen Mduma, as assistant referee.
Helen Mduma ndiye ambaye ameshinda kipengele hiki cha mwamuzi bora msaidizi katika msimu ambao umemalizika.
Vodacom Premier League 2017-2018, kipengele cha kocha bora.
Abdallah Mohamed Baresi,
Congratulations, Mr. Abdallah Mohammed. Best coach, season of 2017 and 2018.
na huyu ni kocha wa Tanzania Prisons yenye makao yake kule Mbeya. Wapinzani wao wakubwa ni Mbeya City. Hongera sana Baresi, kazi nzuri sana ambayo imefanyika hapo.
Kipa bora wa mwaka ni Aishi Salum Manula.
Aishi Salum Manula wa Simba ndiye ambaye amenyakua mlinda mlango bora msimu wa 2017 2018, na zawadi hiyo anakabidhiwa na Moses Mkandawile. Huyu pia ni mlinda mlango wa zamani wa Simba kama ambavyo Aishi Salum Manula anacheza Simba. Haya ni mafanikio makubwa ikiwa ni msimu wake na Simba amefanikiwa kutoa ubingwa, lakini pia kunyakua tuzo hii ya mlinda mlango bora. Makofi ya kutosha kwa Aishi Salum Manula. Kazi kubwa sana kuokoa michomo, si kazi ndogo. Umeshawahi kuwaza uwe golikipa?
Hapana.
Rede hujacheza.
Shaban Chilunda, Yahya Zaid, Habibu Kiyommbo.
Yes, na hao ndio washindani wetu katika tuzo ya mchezaji bora chipukizi kwa wachezaji ambao wanashiriki ligi kuu. Majina matatu ametajwa Shaban Idi Chilunda, ametajwa Habib Kiyommbo pia, lakini kumtaja mshindi wa tuzo hii namwalika Stejin Abdul Razak Badru, huyu ni mkurugenzi wa bodi ya mikopo.
The best upcoming player au mchezaji bora chipukizi ni Habib Kiyommbo.
Habib Haji Kiyommbo wa Mbao FC, akiitumikia Mbao FC. Habib Haji Kiyommbo ndiye mshindi wa tuzo ya mchezaji bora chipukizi kwa wale ambao wanashiriki ligi kuu, na hivi sasa anakabidhiwa tuzo hiyo na Sunday Manara. Bila shaka itakuwa na upako wa kutosha akiwa anaelekea katika msimu mpya wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Mimi Mas, bila shaka kinachofuata kipengele hicho. Tuwashukuru sana, hongera pia Habib Kiyommbo. Wakati huo tunakufahamisha ni kipengele gani ambacho kinafuata wakati tuzo hizi za kura zikiwa zinaendelea. Nani ambaye amefunga bao bora la msimu?
Ni Shabani Idi Chilunda.
Congratulations.
Shaban Idi Chilunda ni mchezaji wa Azam FC Na ndiye ambaye amefunga bao bora la msimu. Ni mchezaji kijana kabisa na likiwa ni zao pia la Academy ya Azam FC. Tuzo imetajwa na Mohamed Hussein Machinga, lakini anakabidhiwa na Athumani Nyamlani. Shaban Chilunda, tafadhali sogea pale sasa. Chilunda, utupe hata salamu zako za shukrani sasa.
Shaban Chilunda.
Hizi ni tuzo ambazo zina uzito na ndio maana ziko katika raundi ya pili, japo tuzo zote ni sawa.
Kitu cha kwanza napenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia kuweza kupata hii tuzo ambayo nimeipata. Pili, napenda kuishukuru timu yangu ya Azam FC, wachezaji wote, technical bench. Pia napenda kuwashukuru watu wote waliofanikisha mimi kupata tuzo hii. Asanteni.
Makofi kwa Shaban Chilunda, mfungaji wa bao bora la
Kikosi bora cha VPL. Namba 1, Aishi Manula.
Aishi Salum Manula. Tafadhali sogea jiunge nasi stejini. Aishi Salum Manula.
Namba 2, Hassan Kessy.
Hassan Kessy.
Namba 3, Shafik Batambuze.
Shafik Batambuze, huyu anacheza Singida United. Kwa haraka haraka kidogo, tuko nyuma ya muda.
Namba 4, Erasto Nyoni.
Erasto Edward Nyoni, ujiunge nasi hapa.
Namba 5, Kelvin Yondani.
Kelvin Yondan, mlinzi wa Yanga.
Namba 6, Papi Tshishimbi.
Papi Kabamba Tshishimbi.
Namba 7, Shiza Kichuya.
Shiza Ramadhan Kichuya, mchezaji wa Simba.
Namba 8, Tafadzwa Kutinyu.
Tafadzwa Kutinyu wa Singida United, hivi sasa ni mchezaji wa Azam FC.
Namba 9, John Bocco.
John Raphael Bocco.
Namba 10, Emmanuel Okwi. Na namba 11 ni Marcel Kaheza.
Marcel Kaheza Bonaventure, hivi sasa ni mchezaji wa Simba, alikuwa akikipiga na klabu ya Majimaji. Kabla hujaondoka, tafadhali ungependa nani awe nahodha wa hiki kikosi?
Mie ningependa wenyewe wajichague. Mimi ningependa wenyewe wajichague nani anafaa kuwa nahodha.
Jamaa, nani anakuwa captain sasa? John Raphael Bocco ndo team captain wa kikosi bora cha msimu 2017 2018, na Yanga asilimia kadhaa pia hawapo, kwa hivyo zitachukuliwa na wawakilishi wao. Tafadhali kwa mzee wangu El Maamri, na tuzo zianze kugawiwa. Tuanze na mlinda mlango, natoka kwa hivyo. Kazi kubwa sana imefanyika na si kazi ndogo kuwapo katika kikosi hiki, na kwa sababu kocha bora ni Abdallah Mohamed Baresi, bila shaka wewe ndio utakuwa kocha wa hiki kikosi katika msimu ambao umemalizika. Mabibi na mabwana, kikosi bora cha VPL 2017 2018. Shukrani sana Said El Maamri. Haya, tuzichukue hizo tuzo chap chap, tumalize na tuzo ambazo zimebakia. Mariam, kuna tuzo ambazo zimesalia, tuzo mbili ambazo ni
Honorary Award and Best Player Overall.
hizi, inawezekana zikawa ni tuzo kubwa kwa usiku huu, inawezekana. Mabibi na mabwana, niliwaambia awali kwamba tuzo hizi zitaondoka na kiasi cha pesa. Mara baada ya kuitaja tuzo ya mwisho, tutakwambia nani ameondoka na kiasi gani kwa ajili ya tuzo Yake. Hawa ni baadhi tu ya wachezaji ambao wanaunda kikosi cha VPL msimu uliomalizika na wawakilishi wa Yanga baadhi, Papi Shishimbi, yuko Kelvin Yondan, lakini manager pia wa Singida United yuko hapa kwa ajili ya kupokea tuzo ya Shafik Batambuze. Sasa ile ya Coutinho itapokelewa na nani?
I would like to call up the nominees on stage. As I said, good luck to all of you. You have done well. Emmanuel Okwi, Erasto Nyoni, and John Bocco. Please come to the stage.
Lakini tuzo ya awali ya heshima ambayo imepita ilikuwa na shilingi milioni 4. Alafu tuzo iliyopita pia ya bao bora la msimu ilikuwa na shilingi milioni 4. Milioni 8 zilikwenda kwa kipengele cha kocha bora. Kipa bora alichukua shilingi milioni 6. Milioni 6 zilikwenda kwa mwamuzi bora, milioni 4 zikaenda kwa mwamuzi bora msaidizi, alafu milioni 4 zikaenda kwa mchezaji bora chipukizi, milioni 4 zikaenda tena kwa mshindi wa tuzo ya mchezaji bora kwa vijana, michuano ambayo imemalizika kule Dodoma. Timu yenye nidhamu ilinyakua kiasi cha shilingi milioni 18. Kwa upande wa mfungaji bora Emmanuel Okwi, cheki yake uliona ikiandikwa milioni 3, lakini jumla ya zawadi ambayo anatoka nayo ni shilingi milioni 7. Mshindi wa kwanza Simba amechukua shilingi milioni 96,291,779, wakati Azam FC wakiondoka na milioni 48,145,889, na vipengele viwili ambavyo vimebakia ni milioni 34,389,920 kwa Yanga kwenye nafasi ya tatu, na nafasi ya nne iliyokwenda kwa Tanzania Prison ilikuwa na shilingi milioni 27,511,936. Mchezaji ambaye anachukua tuzo hii usiku huu ndiye mchezaji ambaye kwa ujumla kwa mchezaji mmoja mmoja amechukua kiasi kikubwa zaidi cha zawadi kwa usiku wa tuzo za VPL. Milioni 12. Karibu.
And now it is time to know who the best player overall has been this season. And I would like to welcome the drone.
Kisasa kabisa, drone ndio itakayokuja ikiwa na bahasha ya mshindi wa tuzo hii kwa msimu uliomalizika 2017 2018. It's exciting, isn't it?
Very exciting. I can't wait. I don't know how these two gentlemen on stage are feeling right now, but I'm a bit nervous.
Drone imefika ikiwa na bahasha ya ambaye anahusika na tuzo ya mchezaji bora wa VPL msimu wa 2017.
Overall best player, John Bocco.
Makofi kwa John Raphael Bocco, msimu wa kwanza akijiunga na Simba na hatimaye anatajwa kuwa mchezaji bora wa msimu wa 2017 2018.
Congratulations to John Bocco for best player of the season 2017 and 2018.
Indeed, ni tuzo yenye ukubwa wa aina yake, ni tuzo ambayo inavutia, lakini wakati huo ni wataje na washiriki wa vinyang'anyiro wote, kuanzia golikipa bora, kuanzia mlinda mlango ambaye nimemtaja, mwamuzi bora, mwamuzi bora msaidizi. Mjiunge tafadhali mheshimiwa, tafadhali, tafadhali, dakika yako moja tupige picha ya pamoja tafadhali. Karibu pia wale waliokuwa ni washiriki katika vinyang'anyiro vyote, wale ambao wameshiriki katika vinyang'anyiro vyote, tafadhali mjiunge nasi hapa. Kina Shaban Idi, Kwenye vipengele vyote. Huo ulikuwa kwenye kipengele cha mchezaji bora chipukizi, mwamuzi bora, mlinda mlango, kocha bora. Tuungane hapa katika stage kwa picha haraka haraka, lakini John Bocco, tunaomba uchukue nafasi hii sasa kutupa neno. Tuzo ina maana gani hiyo? Wewe ni mchezaji mkubwa sana Tanzania. John Bocco, tafadhali, wakati tunasubiri na wengine waje. Zubair Katwila, coach, tafadhali tusogee hapa kwa ajili ya picha ya pamoja.
Congratulations to all the winners tonight. We would like to ask all the winners to come forth on the stage for a great photo session, please.
Washiriki wote.
All the winners of the night, all that have been honored, all that have been awarded, please come to the stage.
Haya. John Bocco.
Kwanza kabisa niweze kumshukuru Mungu kwa ile aliyonijalia kwa msimu huu wa 2017 2018. Niwashukuru wachezaji wenzangu kwa sapoti walionipa toka mwanzo wa msimu mpaka tunamaliza msimu. Niwashukuru technical bench letu pamoja na viongozi wetu kwa ujumla kwa ushirikiano walionipa mimi pamoja na wachezaji wenzangu kwa ujumla na kuweza kufanikisha hili. Pia niwashukuru waandaaji waliweza kuandaa tuzo hii na walioshiriki wote kuweza kuifanikisha hili. Asanteni sana, nawashukuru sana.